Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Feza Kessy. Feza Kessy bwana, kupitia akaunti yake Instagram inavyoonekana ni kwamba na yeye bwana ameamua kumposti Harmonize, alafu na kuandika hapa kwa ujumbe kafupi, ambapo naona hapa comment za Watanzania ni nyingi sana. Kama tunavyofahamu jamani kwamba bwana Watanzania tunapenda sana haya mambo. Watanzania tunafagilia sana haya mambo. So watu wengi kweli kweli wamekuja hapa kwa Feza Kessy na kuweka komenti zao mbalimbali baada ya Feza Kessy kuwa posti video akiwa na pakwa pakwa rangi fulani hivi na Harmonize akiwa anashikwa shikwa, ni mahaba kama yote. Mahaba ni kama yote. So comment za waja zimekuwa ni nyingi, hasa wale ambao wanamfagilia Harmonize. Watu wanamwambia Feza Kessy kwamba bwana inabidi asimtese Harmonize, ampende hivyo hivyo kama ambavyo sasa hivi anaonesha kumpenda. Wala asisikilize maneno ya waja kwamba bwana Harmonize ni mrukarukaji sana. Yeye ampende Harmonize kama ambavyo sasa hivi inaonesha anampenda. Hao ni watu kutoka Konde Gang wanaompenda Harmonize na wanampenda atulie sehemu moja, sehemu ambayo itakuwa safi na salama. So nadhani tuangalie hapa jamani video ambayo Feza Kessy ameweza kuiposti, alafu tuje tuone kitu gani ambacho kiweza kukiandika. Pia hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake.
Ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua, ameloa na mvua, ameloa, ameloa, amenyeshewa na mvua, ameloa na mvua.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Feza Kessy akaja akasema kwamba it's the season. Yeah, it's the season. Alafu akaweka pale alama kama kimshangao. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba shemeji, make sure ex anakonda. Kwamba bwana Feza Kessy hakikisha Kajala Masanja anakonda. Kwa sababu kwamba hicho ndicho cha muhimu, asituangushe. Akaja akasema kwamba du, nyie wabongo ni hatari. Huyu akaja pia akasema kwamba shemeji yangu mimi peke yangu ni Oka Martin. Akaja akasema shemeji yangu mimi peke yangu. Kwa sababu kwamba Makonde tunakataa tukatamwa. Sijui maana gani. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje? Anasema be real basi, usimuumize mkaka wa watu kama alivyofanya Kajala Masanja, kisa tu huwa anawaonesha anawapenda kweli kweli. Kwamba bwana huyu wa sasa hivi Feza Kessy anaambiwa awe real, asije akamuumiza Harmonize kama ambavyo aliumizwa na Kajala Masanja. Kwa sasa kwamba umepita shemeji, umepita, wewe ndo shemeji yetu wa taifa. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba shemeji kama shemeji, sisi tunakupenda sana. Shemeji kama shemeji, sisi tunakupenda sana. Hao ni watu wa Konde Gang. Mwingine pia akaja akasema toeni nyimbo msituchoshe bwana. Kwa sasa kwamba tena haraka, yani Harmonize anapenda sana mikiki mikiki. Kwa sasa kwamba no matter what tumeshapata wifi yetu Kajala Masanja, pole mwaya. Akaja pia akasema kwamba kama penzi lenu litatoboa hadi mwezi Machi, nipo pale nimekaa. Akaja akasema tukuite nani vile? Kwa sababu kwamba sio lazima watoboe ndugu yangu, maana hadi sasa washatoboa tayari. Maana comment yako inatosha kabisa kuonesha kwamba hawa watu wameshatoboa. Kwa sababu kwamba ndugu zake Konde Boy tumefika hapa no matter what. Kwa sababu kwamba no matter what tunakupenda shemeji yetu. Kwa sababu kwamba wote semeni kumekucha. Kwa sababu kwamba du chombo ya kanali. Kwa sababu kwamba bibi Kajala Masanja pita huku jimbo lishapata mwingine. Mwingine pia akaja akasema Feza Kessy huyo mwamba anapendaga miterezo sana. Atakupiga Tunisia, utanikumbuka. Akaja akasema toa mtu weka mtu, new couple in town, to the top.
Mwingine akaja akasema Konda alisema Sophie hawezi himili mashine yake, ila wewe umeweza, hongera sana ise. Sasa kwamba yani jamani, ana comment lakini anajiona na msaliti Kajala Masanja. Sasa nitafanyaje? Nampenda sana na yeye nampenda mno. Mwingine akaja akasema jamani, nyie huwa mnasali kwa nani? Maana hizo nyota mimi sina kabisa. Mwingine akaja akasema kwamba hapo ndipo wanaume sio kuitwa kulilia mapenzi. Kwamba huo ndo wanaume sio kutwa kulilia mapenzi. Huyu akaja akasema kwamba unakuja kuchukua na wewe mahela then unasepa, si ndivyo? Kwamba bwana huyo naye anakuja kuchukua hela then anaondoka zake. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mmoja hivi alianzaga kuimba 2015. Huyu akaja pia akasema kwamba fara kweli kweli, tutafuteni kazi. Kwa sababu kwamba umechanganyikiwa na ada za watoto au fedha kesi. Akaja akasema watu wameshavurugwa. Kwa sababu kwamba tafuta kazi fara wewe. Akaja akasema huyu anaishi Kongo. Kwa sababu kwamba aliwahi kuwa mama ntilia wa Kariakoo, kuna siku alipika ugali mbichi tuliumwa matumbo balaa. Kwa sababu kwamba huyu ni wa Kilosa Morogoro. Kwa sababu kwamba ni Mtanzania, mtu wa Arusha, ni msanii lakini pia aliwahi kushiriki Big Brother. Kwa sababu kwamba niko hapa tumechanganyikiwa wote. Kwa sababu kwamba nimechanganyikiwa kwa mambo haya yasiyonihusu. Kwa sababu kwamba ni Mkongo. Mkongo wapi Mchaga? Yakaja akasema huyu ni Mkongo huyo. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mjomba Kimbulu ali kwa fedha ila kwa fedha kesi ni wa video tu, huyo ana demu wake bwana. So watu wanasema kwamba fedha kesi eti ana demu wake, ni mwanamke lakini pia ana demu wake. Kwa sababu kwamba kumbe kweli kwa sababu kwamba kabisa ndio maisha yake huko Sauzi na siku zote. Yakaja akasema usio unaropoka kama ujue kitu, mshamba wewe. Yakaja akasema unamaanisha ni tomboy, unamaanisha ni lesbian. Kwa sababu kwamba kuoga na kurudi soko, mtu na mtu, mtu na mtu wake. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema Harmonize, ulinimisi naona. Tukutane kwenye page yangu. Mimi naingia location sasa hivi. Kwa sababu kwamba naam, ndivyo inavyotakiwa ku move on. Yakaja akasema no matter what, hakuna kulaza damu. Kwa sababu kwamba kaka wewe lengo lako huwa ni kutafuta mademu wewe uliowahi kuwatamani ukiwa Mtwara, hakuna lingine. Kwamba Harmonize kazi yake ni kutafuta mademu aliyowahi kuwatamani akiwa bado yuko Mtwara. Ni kama Harmonize, ni kama Diamond Platnumz naye pia wale wanawake wote aliokuwa anawatamani kipindi hajawa star, alipokuwa star ndo alikuwa anacheza nao. Yakaja akasema kwamba kufika ndo lengo, tutaendaje haijalishi. Yakaja akasema kwamba nimechunguza kaka anapenda makalio kinyama. Kwa sababu kwamba vijana mnapenda sana ngono, kwani angetulia hata miezi miwili ingekuwaje? Du, ama kweli no matter what. Kwa sababu kwamba kumekucha, tunaomba uandae albamu yake kaka. Kwa sababu kwamba the biggest elephant ever. Kwa sababu kwamba hakuna makasiriko, ni kuoga na kurudi kwa soko. Chapu, hakuna kulia, hakuna kulialia. Yakaja akasema shepu mbona ya Uturuki hiyo kabisa inaonesha. Yakaja akasema oh, bro, usisahau magari yetu brother. Ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.